We got Mbuzi right here, Young Lunya.
Mhm.
Yes, sir.
Mzee wangu umekuja na introduction kali sana,
Yeah, man.
Yeah.
Sana.
umetuletea mtangazaji mpya.
Nimemleta.
Hii kwa kifupi ni historia ambayo imeandikwa hapa.
Unajua mimi mwenyewe nilikuwa nimemiss sana kwenye radio
Very true.
Oh yeah.
kiukweli, unajua, yes, unajua eh?
Mhm. Yeah.
Na kitu chake special ambacho yani unajua kuna utofauti, kuna Lil Ommy MVP atabaki MVP,
Yeah.
Mhm.
Very true.
hauwezi kupata MVP mwingine, huwezi kupata mtangazaji anahoji kama Lil Ommy,
Yeah.
Oh yeah.
huwezi kupata mtangazaji anahoji kama Amigael,
Mhm.
True.
huwezi kupata mtangazaji anahoji kama Aaliyah. Kwa hiyo tulimmiss kwa sababu ana utangazaji wake, ana
Aaliyah, yeah. Mm.
Yeah.
upekee. Kwa hiyo yes, welcome back.
Unique.
Kabisa.
Thank you.
Yeah.
Unyama sana. And by the way, congrats
Thank you, bro.
Uh-huh.
man.
Yeah, thank you.
Yeah.
Maandalizi ya Mbuzi yako poa kabisa. So chochote kile, by the way, pia hip hop unaitetea sana hip hop, unaipeleka pale.
Yes, of course. Yes.
Kwa kifupi ni kama umeibeba hip hop na kwenda nayo juu zaidi, which is a good thing.
Yes. Yes, ndio. Yeah.
Na sometimes watu inabidi waongee. Unajua ni vizuri kumpa mtu maua yake, au sio bana?
Ndio. Ndio.
Juzi kuwepo kwenye moja kati ya event kubwa kabisa ya hip hop, si ndio bana, ya Henny imeplay part, which is amazing cause vitu kama hivyo Cypher ya Henny kubwa kabisa hiyo.
Yes. Ndio. Yes. Yeah. Actually Cypher ya Hennessy imetoka, eh? Yes, ambayo imetushirikisha wasanii wakubwa Afrika nzima.
You feel me?
Kuna Sarkodie, kuna
Mhm.
You feel me?
Ladipoe, kuna Magrera from South Africa, kuna
You feel me? You feel me?
Whoa.
DDB from Ivory Coast, alafu kuna Mbuzi kutoka Tanzania.
You feel me? You feel me?
Tanzania representing.
Umeona sasa? Yes, I represent.
Na hiyo una represent East
Yes.
Yeah.
Africa, in other words.
Yeah.
Give it up for Mbuzi.
So which is a big thing, au sio bana?
Yes.
So album ya Mbuzi ndio iko kwenye
Oh yeah.
Yeah, album ya Mbuzi actually inatoka Ijumaa.
maandalizi right now.
Kwa hiyo 28th of June album ya Mbuzi itakuwa out
This Friday.
Okay, exclusive right here.
worldwide. Sio exclusive.
Oh yeah.
Kwa hiyo ya kesho Alhamisi kutakuwa na listening party ambayo nitaifanya Element.
Okay.
Actually naalika watu wote ambao mko hapa
Yes.
Mhm.
kuanzia saa 4 mpaka saa 6.
So kesho Element.
Kesho Element kuanzia saa 4 mpaka saa 6 na kuendelea huko tutaendelea kula bata.
Oh yeah, we'll be there.
Kwa hiyo watu wote ambao wako hapa pia nimewaalika.
Yeah.
Nimealika timu nzima ya Wasafi
Oh yeah.
Yeah.
na The Switch. Kwa hiyo yeah, sio ya kukosa.
Amazing.
Kwa hiyo kesho let's do it.
By the way, kesho takuwepo hapo Element kwa ajili ya kuja kuipokea album kubwa kabisa ya hip hop.
Listening party, yeah. Yes, ndio.
Of course.
Mhm.
Nataka niamini humo ndani maunyama kibao, lakini kwenye ile tracklist ambayo ulishare pia Mixing ni miongoni mwa wasanii ambao jina lilitokea, na hata kwenye freestyle session 6 pia ulimention.
Kabisa. Ndio. Yeah, ndio. Amefanya vizuri sana kwenye wimbo. Yeah. Yes.
Tuambie ukaribu wako wewe na Mixing. By the way, pia naye yuko hapa, project zimefanyika.
Okay, mimi ni msanii ambaye napenda sana wasanii ambao wanafanya vizuri katika ubora wao.
Yeah.
Yaani so kufanya vizuri labda amehit sana, hapana. Mimi napenda msanii ambaye tayari yani ni msanii mnoma. Kwa hiyo Mixinga ni mmoja wa wasanii wa noma ambao nishai kuwaona na nilikuwa natamani kufanya nao kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilimcheki siku moja na ilikuwa ni usiku sana, alikuwa ameniheshimu sana. Ilikuwa usiku kama saa 7 and then nilimpigia nikamwambia na ngoma yangu hapa, ukipata muda kesho. Akaniambia wewe bro, mimi nafanya muziki, kwa hiyo naweza nikaja hata sasa hivi. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo tukafanya, yeah. Kuna kazi ambayo nimefanya naye na D Voice, kwa hiyo yeah, ni kazi nzuri sana naamini kwenye album.
Unyama.
The Switch.